Bana, haya, karibu mpenzi mtazamaji kwenye Fizi Empire TV Online na karibu tena kwenye kipindi chetu cha Ikulu. Mimi wananitaka DMS Shobozi Bariboy kile ke mtoto wa Mameloji. Siku hizo wananitaga mashine ya vote. Wanakwambia bato mosusu bakomi lokola mbongo akala. Basi bakota na histoire mais basi la valeur. Na leo siku yetu kwenye kipindi chetu tuko na mwanadada ambaye ni msanii, vile vile anafanya muziki pamoja na filamu, anaitwa Justine Amnazo. Tutakuwa naye kwenye hii kipindi chetu cha Ikulu. Basi usikose kusubscribe, kulike na comment na kushare video zetu. Inakuwaje Justine?
Poa kabisa.
Labda tuseme karibu sana tena kwenye kipindi chetu cha Ikulu na karibu tena kwenye Fizi Empire TV.
Asante sana.
Na labda tuseme kwa kwanza, labda watu wangetaka kutambua Justine Amnazo. Justine Amnazo ndio jina lako la kwenye au unaita Jessica? Jina lako kamili hivyo unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Justine Amnazo Jessica. Kwa sinema sana wanazoea sana kuniita hiyo Justine. Sasa kwa mziki naitwa sana sana Boss Lady, ndo wananifahamu.
Ya Boss Lady mwenye hela zake manake. Na labda tuseme tofauti na muziki, wewe ni kazi gani ambazo unajua unafanya?
Mimi ni mama wa kazi kabisa, yani mchapakazi.
Yeah.
Nafanya kazi nyingi za mikono na zingine hata sio za mikono. Kama vile kazi ya walimu, nafundisha vile chuo kikuu na napika chapati kwa sababu kazi usisikia kwa yako.
Yeah, kazi ni kazi.
Chapa kazi yako ili mradi tu unapata ile chochote yenye unataka. Ndio kazi nazofanya hizo.
Na tofauti na muziki, sometimes nakuonaga sana kwenye masuala ya sinema. Muziki na sinema unavipeleka vipi? Wewe mwenyewe unasema wewe ni mwalimu, unafanya kazi ya chapati, hivi vyote kuvipeleka haikubani, hakuna kitu ambacho kinazuia kufanya kitu kingine?
Katika kazi ni mtu mwenyewe tu anajipangilia. Ukijipangilia kisawasawa, yani kazi zako zote utazimudu. Na kama mimi mziki ni kitu ambacho mtu anaweza akakaa nyumbani, ukaandika kama vile historia, unaandika mashairi yako, na ukipata muda unapangilia mwenyewe, naenda studio natoa mziki wangu. Na unapangilia mwenyewe, unaingia location, una shoot. Na sinema nayo ni kitu ambacho watu wanapangilia, wameandika historia, wamemaliza, mmeingia location, kama mmefanya zoezi mnamaliza, yani ni kupangilia tu. Kila kitu kinaendana kwa mpangilio wako na utaweza.
Labda tuende kwenye masuala ya muziki. Kitu gani ambacho au kitu gani kimekushawishi mpaka leo unafanya muziki? Kuna msanii ambaye ulikuwa unafuatilia sana kipindi unakuwa au nini imekutuma unajiingiza kwenye masuala ya muziki?
Katika mziki nilimpenda sana JD.
Yeah.
JD kwa staili zake za kuimba zilinipendeza. Na nikawa napima pima polepole, nikasema kwa nini sauti yangu siwezi nikaweza?
Subiri nifanye kama JD.
Nikaona acha nipime kwanza kama nitaweza. So nikapima, nilivyopima nikaona polepole ndio mwendo. Ndio nikaona acha nianze kwanza na muziki.
Na tangu ulianza kufanya muziki, kuna mtu ameshakwambia unaimba kama JD?
Sitegemei niimbe kama JD. Nilipenda kwa staili zake kwa sababu hata mwenendo wake anavovaa na kazi zake jinsi anavyopangilia. Ndio na mimi nikasema kama nina kazi 10, kwa nini siwezi nikaweza hata na mziki? JD ni mwanamke anapambana kabisa, anafanya kazi zake zote sawa na mziki anaweza.
Yeah.
Kuna mara anapotea kwenye mziki, kuna mara anaonekana. Nikasema na mimi kumbe naweza.
Na labda useme tangu umeanza muziki sasa hivi una nyimbo ngapi?
Tangu nimeanza mziki na nyimbo 6.
Una nyimbo 6. Haujapangilia kufanya EP ama kufanya albamu? Kwa sababu nikizingatia vizuri kwenye muziki wako una EP wala albamu. Tunaiona sasa hivi wasanii wengi wanafanya ma EP, wengine wana maalbamu. Wewe hizo harakati bado hujafikiria au?
Sijapenda sana kufanya EP. Nataka kwanza nifanye mziki umoja umoja kwa sababu gisi ninaendelea na gisi ninavyoona tangu mwanzo mpaka sasa. Hivi mziki wangu unaenda sawa. Nyuma tu nafikiria nitafanya, lakini kwa sasa hivi bado kabisa.
Mimi nadhani mimi ni mfuatiliaji mzuri sana wa wasanii, maposti zao kwenye mitandao ya kijamii, kile kitu ambacho naendelea kufanya. Kuna kipindi kuna sakata hapa kwenye muziki wa Baraka ilitokea kusema kwamba baadhi ya wasanii walalama sana kusema muziki umekufa, wanaitupa lawama zote kupitia wa manager. Na wewe ulikuja kuposti kwenye akaunti yako ya Facebook unasema kwamba wasanii waache kutupa lawama kwenye mameneja. Ni wasanii wenyewe ndio hawafanyi kazi, ndio maana muziki uko hivi. Hii ulitafuta kuzungumzia na unaweza kuambia ni wapenzi watazamaji na wasanii vile vile ambao wanaweza kututizama.
Yeah, hiyo niliposti kwa sababu niliona posti nyingi.
Zinazungumza wamanaja hawataki kuendeleza mziki, wamanaja wanatuma mziki wa Baraka hausikiki. Naweza nikasema sehemu zote pana tatizo. Tukienda kwa sehemu ya msanii, msanii kwanza yeye mwenyewe anatakiwa ajitume kwa kufanya kazi yako wewe msanii uonekane. Yule manaja atakuja kama wewe una bidii, una kitu umeshafanya, kama vile umeimba mziki, ule mziki wako akauona, ah, huyu mtoto ana akili, naona ana kipaji, kwa hiki kipaji chake naweza nikampandisha aende mbele. Sasa wewe msanii kama ujitumi, hautapata manaja. Na kingine, msanii anataka kuweka lawama kwa management wakati yeye atafuti pesa. Utaenda kwenye studio wakati hauna pesa?
Ni lazima ulipe.
Ni msanii anatakiwa ajitume, atafute pesa ili aingie kwenye studio. Utaomba management wakati una kitu ambacho unakifanya. Ndio maana niliweka na mimi ile comment na kusema wasanii tutafute pesa. Tukiwa na pesa, hata kama kutatokea vurugo gani, muziki hautalala, utasimama.
Na inavyoonekana baadhi ya wasanii wengi hapa nyumbani hawana makazi, hawajui. Kazi zipo, lakini unaona mimi siwezi nikafanya kazi, wataona msanii anafanya ile kazi, unaona kama vile kwake ni aibu. Alafu unasema sasa hivi unafundisha, unapiga chapati, au wasanii ambao wanadharau kazi na unaweza ukawaambia, kwa sababu wapo wengi.
Walisema mzarau kazi hufa maskini, ni kitu wahenga walisema zamani.
Hufa maskini. Na hiyo ni kweli.
Sasa na mimi naweza nikasema hivi, msanii yoyote yule anayetegemea tu yeye apewe, wakati yeye kwanza hatoi, hatapata chochote. Kumbe msanii yoyote anayenisikia apambane kwa kazi, atumike kazi yake kwa bidii, kwa sababu kile ambacho atakachokipata ndo kitatuma anaenda kwenye studio, anarekodi mziki na kitamsaidia tena hata kwa kupata mavazi. So tubakilie kuombaomba. Naona hata wasanii wenzangu wa kike wanasumbuka sana kwa sababu ya management. Oh, sina management. Oh, siimbi mziki kwa sababu sina management. No, jitume kwanza, utafute kazi. Ukiwa na kazi, hata hiyo management itajileta. Kwa sababu hautapelekeshwa. Mtu kama hana chochote anapelekeshwa.
Wewe unakuwa kubebwa bebwa.
Unaomba 100, unaomba 200, sina vocha, au sina megabyte.
Alafu mwisho wa siku unadharaulika.
So sawa. Inatakiwa tujitume, wasanii wa kike tujitume, tutafute pesa ili tufanye mziki wetu kwa bidii. Tusijiuze kwa kufanya mziki. Tutafute pesa ili tufanye mziki wetu uonekane popote.
Na labda tuseme vipi ushirikiano wako na wasanii wenzako wa kike? Kwa sababu sasa Baraka au Fizi kuna wasanii wengi wa kike ambao wanafanya muziki, kuna kina Delicia, kuna wa Mami Lopez, wa kina Fati, kuna Solange, wa Tina Brenda, wapo wengi na labda kuna wengine ambao sijataja majina yako. Lakini ushirikiano wenu uko vipi pamoja na wasanii wenzako wa kike?
Yeah, mi nazungumza na kila msanii, sinaga bifu na msanii wala sijawahi kufanya bifu na msanii. Na kwa kufanya eti tuseme tufanye kolabo na kuaga niko tayari. Labda masaa yangu ya kazi
Sasa hivi una kolabo na msanii gani wa kike Baraka au Fizi nzima?
Yeah, nimeshafanya kolabo na Queen Fati na nimeshafanya kolabo na Delicia. Bado hazijatoka.
Lakini Queen Fati nadhani mlikuwa kundi moja, hii kolabo ni kitu cha kawaida.
Yeah, tuko katika kundi moja. Sasa hapo pana kitu ambacho hakiendi sawa kwa sababu Queen Fati ni mwanafunzi. Tena ana mambo mengi, labda ataonekana, labda asipoonekana. Ndio hivyo, muziki bado haujatoka, lakini tumeshafanya collab tayari.
Na labda tuseme siku za nyuma tumeona msanii wa kike ambaye ni Tina Brenda ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, anasema wa Facebook kumrazi. Anasema ipo tayari watu wamchagulie wasanii wawili wa Baraka au Fizi ambao watakao kuwasaidia yao wasimamie kama vile manager. Wewe kwako umehisi kweli Tina Brenda ameshatoboa kwenye muziki mpaka kusema ana uwezo wa kusaidia msanii mwingine na kumpeleka kama vile management?
Mimi ninavyofikiria kitofauti na mziki, akipata hiyo pesa, akiwa na moyo anaweza kumsaidia msanii mwenzake. Lakini tukitizama kimziki, jinsi ninavyoona mziki wake sisi sote tunaona, lakini sijui kama kupitia mziki ana ile pesa ya kumsaidia msanii. Labda ni kitu ambacho siwezi nikajua, lakini tofauti na mziki, kama ana hiyo pesa na moyo wake ukiwa wazi kwa kusaidia mwenzake msanii wa kike, anaweza akafanya.
Yeah, okay. Na labda useme sasa ulisema unajihusisha masuala ya muziki na filamu. Labda useme pesa yako kubwa ambayo umeshapata sana kwenye muziki ilikuwa ni kiwango gani na ilikuwa wakati gani?
Kuna turu yangu ya kwanza. Ya kwanza kabisa naimba mziki. Kuna bro mmoja tu ndo aliwahi kunishirikisha, akaniomba nimsikilizishe tu mziki wangu. Na kwa kumsikilizisha tu mziki akanisaidia $30. Huyo ndo aliwahi kunipatia pesa ya kusema eti niliingiza kimziki direct. Lakini mziki sijawahi kuingiza pesa kabisa. Labda niseme kwa kufanya niwe video queen wa mziki, hapo ndo naingizaga tena pesa zinakuja, kwa sababu hautakuja kuniweka kwenye mziki wako bila Chochote.
bila chochote kile. Lakini sasa kwa nini wasanii wengi Baraka, sio tu upande wa kike, hata kwa wanaume hamfanyi mashow?
Show inaomba sana. Kadiri ninavyotizama mziki wetu wa Baraka, gisi management yenyewe kwanza inatizama ni msanii gani ambaye nitakayemsupport, ambaye atakayenisaidia naye nisipoteze. Kwa sababu hautapeleka msanii fulani akafanye show wakati kwa kuingiza watu mnakuta kama watu 20, 30, na wakati umefanya gharama nyingi. Hiyo nayo inatuma show hazipo Baraka. Wasanii wote hawana pesa. Sitasema huu msanii ana pesa.
Wote hawana pesa.
Wote hawana pesa. Kama wana pesa ni ile ndogo ndogo ya kutumia nyumbani, Alishe watoto hivyo wasilale njaa.
Na kuuza mamega.
Lakini kusema msanii anayejitegemea hapa ana pesa, mimi simjui kabisa. Na ndio maana hakuna mashow. Hata hao wa
Lakini hiyo inasababisha muziki wa nyumbani kukufa, kwa sababu tukiona sehemu zingine wasanii wanafanya mashow, wana ma event tofauti tofauti, lakini Baraka kama wakina Smato, wengine mapromota tofauti tofauti hawajaandaa mashow, hatuoni chochote.
Ya, na chenye kinatuma kabisa hizo show hazipo ni kukosa pesa. Na ndio maana nimesema tutafute pesa. Sisi wasanii kwanza tujitegemee. Tunapojitegemea, ukiwa na chochote utamshirikisha mtu fulani, mimi nataka nifanye show, nina kiwango fulani. Badala ya kile kiwango chako, yule mtu atakusaidia. Kama unasema oh, mimi niko na kama vile tunaweza sema niko na sasa 50,000. Hiyo sasa 50,000 itakodesha nini, sale nini nini, anakusaidia na ile chochote, unafanya show, unaalika wengine wasanii.
Na labda mpenzi mtazamaji, unaendelea kutizama Fizi Empire TV na hii ni kipindi chetu ambacho kinaitwa Ikulu, na siku ya leo tupo na mwanadada ambaye anafanya muziki vile vile na filamu, naitwa Jessica. Ukitaka kuta kwenye jina la muziki muite Boss Lady. Labda useme Boss Lady, ukibahatika kukutana na Zacha ambaye ni rais wa Baraka Flava, umoja wa wasanii wa Baraka, unaweza kuona kitu gani cha kumshauri kuhusiana na muziki wa nyumbani?
Zacha ni president wetu.
Ndio.
Naweza kwanza nikamwambia pole kwa sababu kazi ambayo alifanya na kitu ambacho alilenga afanye sijaona kama kinaenda sawa. Na kingine naweza nikamwambia ajipe moyo kwa sababu hakuna asiyeshindwa katika kazi.
Kila kazi na changamoto zake.
Na kingine ni kusema kwamba ajijue anafanya nini na ni nani na kitu gani anastahili kufanya. Akijua hicho basi kazi yake itaenda mbele, kwa sababu Baraka Movie na Baraka Flavor, Baraka Movie Baraka Flavor.
Unafanya filamu tunaelewa. Baraka Flavor na Baraka Movie. Ni lazima useme movie kwa sababu unaonyesha tena masuala ya filamu.
Baraka Flavor inamtegemea. Na kule kwa kumtegemea, labda yeye alipenda afanye hichi kikao kinaenda vibaya. Anataka kufanya hichi kinaenda vibaya. So afanye nguvu, aelimishe, apatanishe na Baraka Flavor ipate kusimama. Kwa sababu lawama ni nyingi kabisa.
Tulikuwa naye hapa kwenye kipindi kilichopita, yeye ameonyesha kwamba mziki Baraka upo vizuri, watu wanafanya muziki kila siku, kuna mangoma mapya. So hawezi kusema kama muziki wa Baraka umelala. Muziki uko kawaida na watu wanafanya mangoma kama kawaida.
Ni kweli ngoma zipo, lakini sasa kwa watu kusema kama wana presidency, kuna kitu ambacho kinasimamia kama vile kampuni ya wasanii wote.
Haiendeki sawa, kwa sababu kampuni iko na vitengo vyake na vile vitengo vinafanya vitu vya kusisimua, kuhamasisha wasanii. Sasa sisi tupo, lakini hatujawahi kuona announcement hizi hizi hizi. Kuna ndogo ndogo tu ndo zinawahi kutokea kwa wakati. Oh, wasanii tukutanane sehemu, tutafanya hivi, tutafanya hivi, lakini kwa kile kitu ambacho amepangilia hatuko tunakiona. Ndio maana tutasema ainuke, afanye kitu.
Afanye chake kinatakiwa kufanyika. Na labda tuende kwenye yale maswali za uzushi kwenye kipindi chetu tu tuna sehemu kuna kwa ni kisehemu ya jibu, unapigwa swali wewe unaleta jibu. Hiyo ni lazima ujibu, lakini uko tayari?
Yeah.
Labda useme hivi ni msanii gani wa kike Baraka au Fizi kwa jumla ambaye anakuzidi kuimba?
Ambaye ananizidi kuimba. Mimi siwezi nikajisifu kwamba najua kuimba sana. Level yangu ndo bado iko down, iko chini kabisa. Kimziki siwezi nikasema oh, naweza nikaimba hivi nikaimba hivi. Kila mtu ana step zake ambazo
Na kila mtu ana style yake ya kuimba.
Na hapo siwezi nikajaji nikasema huyu mimi namshinda. Wote bado wako juu.
Useme huyu kwenye kuimba huyu ananizidi huyu.
Tunaona kuimba siwezi nikasema huyu ananizidi huyu ananizidi. Kwa sababu tukiingia sote kwenye studio kwa pamoja tuwekewe ngoma hapa, kila mtu anaandika mistari yake na uimbe. Hapo ndo nitakapoona huyu kwa style hizi
Kuna baadhi umeshashirikiana nao na unasikia muziki zao.
Si ndio maana nasema kuna mtu mkikuwa naye kwenye studio hapa ndo
Lakini kwa haraka haraka unasema huyu anajitahidi kwenye masuala ya kuimba kwa wasanii wa kike.
Wasanii wote wanajitahidi.
Yule ambaye unasema huyu sasa, unasema huyu anaweza kaa kwenye mstari wa mbele huyu.
Wasanii Wa kike.
Wa kike. Sio tu Baraka, Fizi nzima.
Fizi nzima. Wasanii wote wanaimba kabisa.
Lakini wote wapo kwenye level moja.
Nikichukua Tina Brenda, nikichukua Mamilo Peze, nikichukua na nani Queen Solange, wanaimba kabisa vizuri.
Ina maana Delicia na Queen Fatia wapo kwenye list ya wale wanaojua kuimba.
Delicia anaweza kaimba, lakini sasa kuna kitu kinamchanganya. Si unaona kuna lugha ambayo anaimba. Kuna vitu unaweza ukaimba inasikika na kuna ingine inaweza ukaimba haisikiki.
Kuna Faransa wanasema tonalite.
Yeah.
Na labda useme ni msanii gani wa Baraka wa kiume au Fizi akikutongoza uweze ukamkubali?
Kwanza mimi sipendanagi na msanii. Hata msanii uwe na pesa ya aina gani, siwezi nikapendana na wewe.
Hauwezi. Ushapiga X.
Tena na kwa management yote siwezi nikapendana na wewe.
Wasanii mnasikia huko, wasanii wa kiume ambao mnakuja kuja na lakini wanakuandikia kandikiaga wengi nini?
Wananifahamu tu sana. Ya, kutongozwa hiyo kawaida tu, wengi wanawahi kabisa kunitongoza, hata maproducer.
Na maproducer kuna habari hapo na maproducer
Wengi kabisa ndio. Lakini hakuna, wote siwezi nikapendana na wote.
na mameneja wameshakuja.
Yeah, kwa sababu kuna vitu vinaleta dharau. Na mimi sitakaje dharau. Kama ni pesa yangu 100, 200 natafuta kwa jasho yangu.
Ili hivi sasa tunaachana kwenye umesema huyu msanii hawezi kukutongoza, hawezi kupenda naye wala producer wala manager. Labda kuna mtu tu fulani amesikia kipindi, ametizama kipindi. Akitaka na kuja kutongoza, ni kitu gani wewe ambacho unazingatia ili kumkubalia?
Mtu yoyote tu asiwe msanii. Aje kabisa, sijaolewa niko single.
Taarifa hizo mnaambiwa.
Sijaolewa niko single.
Namba za simu taweka hapo chini.
Njoo, mwanaume akwagi na ajizarau. Mwanaume ni mtu wa kujikubali. Ujijue kama wewe unafuata nini kwa Justine. Na uje unaeleza mistari yako sawa. Kwa sababu si unajua mimi ni mwalimu. Mwalimu huwa ana maswali hivyo.
So aje anajipanga vizuri kwenye masuala ya mistari.
Maneno yake aje anaweka sawa kabisa. Na awe serious.
Akija hivyo hivyo.
Kwa sababu mwalimu naikaa mbele ya watoto 60 kule na nasoma kila mtoto akili yake, huyu yuko hivi, huyu yuko hivi. Sasa wewe mmoja huwezi ukanishinda.
Lakini boss lady umetuambia uko single, ni kweli uko single?
Yeah, niko single.
Lakini mimi nishaona post mtu. Oh, haya, ile mahusiano hayapo tena.
Kuposti mtu eti huyu ndio mchumba.
Nimeona na caption maneno ya kimaababa imeandikwa nini?
Sijawahi kuposti mtu eti huyu ndio mchumba. Sijawahi kabisa. Kuposti eti niandike huyu ndo mchumba. Kwa nini ni kuposti?
Mpaka nikuposti ndio utajua umependwa.
Lakini labda tuongelee kitu kimoja, Justine. Kuna watu umesha kupendana nao. Mfano hivi unapendana na ex wako ambao umependana naye. Ili umsahau kabisa, ni vitu vingapi vitatu ambao unasemaga nikizingatia hivi huyu mtu naweza nikamsahau mazima?
Ex kumsahau. Ex kumsahau inaomba sana. Sijawahi kumsahau ex.
Ina maana namba zipo mpaka hivi.
Yeah, kuna namba hata kichwani zipo, tutaongea vipi safi uko poa ndio.
Na chati. Unaosikia wanaokuja ex mpaka sasa namba zao zipo.
Yeah.
Na zingine bado zipo kichwani.
Yeah, namba zipo lakini ile mahusiano ndio haipo sasa.
Na labda tuende kwenye masuala ya muziki. Sasa hivi tukuseme labda nani Boss Lady, ukipewa nafasi ya kumchagua msanii bora wa kiume Baraka huu mwaka ambao anafanya vizuri, wanakuambia sisi umpatie tuzo msanii ndo anafanya vizuri wa kiume, wewe tuzo unaweza ukampatia msanii gani?
Hizi siku sijasikia nyimbo nyingi za wasanii sijasikia kabisa, siwezi nikachagua eti huyu anastahili. Siwezi nikadanganya.
Ina maana
Nasikia sikia tu huyu anaimba, huyu anaumba, huyu. Sijafuatilia kabisa. Nasikia oh, Babu Mchosoni amefanya collab, amefanya Lakini sijasikia kabisa kama ameimba nini.
Ana wimbo ambao tumeona wimbo. Kuna ngoma amefanya, kuna nyimbo amefanya na Fanderoid. Sasa hivi tunaona mapicha, kuna nyimbo ambayo atafanya na Mr. Gave vile vile.
Kuna vipengele vya kuchagua msanii. Sasa siwezi nikamchagua tu kwa sababu ameimba nyimbo moja nimchague. Kuna vile vipengele
Ina maana kwenye haja amejipanga vizuri kusema mimi niwe jaji nimchague.
Kwa kusema ili uchaguliwe, umefanya kitu kizuri hivi, inatakiwa tusaishe. Mziki umefanya nini, umeelimisha, ni wa kurelax tu, umehabarisha ama vipi?
Okay, sio muziki kwa sababu ni muziki tu.
Mziki kweli ni mziki, mziki tulisoma, mziki umesemwa kama vingine vingine kabisa, lakini tunatakiwa tuchukulie mziki kwa kujaji.
Yeah. Poa sana mpenzi mtazamaji, unaendelea kutizama Fizi Empire TV. Na mimi nataka DMS Shoboze Bariboy kile aka mtoto wa Mameloje. Na siku hizi wananitaga mashine ya vote. Na leo kwenye kipindi chetu ambacho ni Ikulu, tuko na mwanadada mahiri sana kwenye muziki wa Baraka vile vile na Fizi ambacho kwa jina la Boss Lady. Ukitaka muite Jessica, muite Justine Amnazo. Hivi account yako ya YouTube inaitwaje, Boss Lady au Justine Amnazo.
Justine Amnazo?
Hii description, kwenye description tutaweka link ya channel yake. Yule ambaye unapenda unaweza kusupport kazi zake, kutizama kazi zake kupitia hapo chini utaona kazi za Justine Amnazo. Labda useme neno la mwisho kwa kipindi chetu, labda una ujumbe wa kuambia mafans wote ambao wanatutizama, wapenzi wa muziki wa Baraka Flava.
Ya, nitasema kwanza asante kwa Fizi kwa kunialika.
Empire TV Ndio.
Nasema asante. Na kingine nitasema asante kwa mafanzi ambao wanafuata hichi kipindi mwanzo mpaka mwisho.
Asante pia.
Na kingine nitasema kwa sababu ya management. Tunataka management, tunahitaji management, tunaipenda management. Mje mtusapoti wasanii, tunahitaji mtusapoti kimziki, kifilamu, mje mtusapoti. Na tunataka mafanzi wetu mfuatilie kazi zetu kuanzia YouTube, kuanzia TikTok, Facebook, popote pale tunapopeleka mziki wetu, sinema, mfuatilie, mtusaidie kusubscribe, kujiabone. Mpende kabisa kazi yetu ya nyumbani. Kama nyinyi hamfuatilii kazi ya nyumbani, hatutojulikana popote. Nyinyi mkifuatilia kazi ya nyumbani na mnaisambaza popote pale, tutaonekana na watu wengine watapendelea na watatusupport. Management yenye iko Ulaya huko, msibakilie tu kambini, na sisi Baraka tunaweza. Huku Kongo tunaweza kabisa, Baraka tunaweza. Mpime tu, mjaribu ili muone kama kweli hatutowaangusha. Tunawahitaji kabisa. Na wasanii wote nasema mpambane kwenye kazi, tuchape kazi kwa bidii, tuache maneno maneno, tuache mambo ya kiki kiki. Kama kiki unaweka na unafanya kazi hapo ni vizuri. Tufanye kazi ili mziki wetu na sinema zetu ziende mbele, zisikike popote. Asante, ni Justine Amnazo.
Yapo, acha tuseme sana asante kwako mpenzi mtazamaji ulikuwa na sisi mwanzo mpaka mwisho. Ni kipindi chetu ambacho kinaitwa Ikulu. Mimi nataka DM Shobozi bali kile mtoto wa Mameloji, na leo tulikuwa na Jessica Justine Amnazo Kumrazi ambaye ni msanii wa kike ambaye anafanya vile vile filamu tarafani Fizi na kwenye mji wetu wa Baraka. Hii ni kipindi ambacho kinaendeshwa na mimi kila siku na kitakuwa kinapita hapa hapa kupitia Fizi Empire TV. Nyuma kamera naitwa Waso. Tukutane kwenye vipindi vyetu vya baadaye. Ciao.